Nikianza na kusema vijana mnatakiwa kutembea kifua mbele kama jogoo aliyeshiba asubuhi, nitakuwa sijakosea. Nitakuwa sijakosea kwa sababu vijana wa Kitanzania mmepewa heshima, mmepewa heshima bila kujali itikadi zenu, dini zenu, haiba zenu, makabila yenu wala mawazo yenu. Na heshima hii imetolewa na Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama wa taifa na mwenyekiti wa chama tawala nchini Tanzania, Chama cha Mapinduzi, anaitwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mtu huyo. Kabla ya kugusia kidogo alichozungumza na vijana pale uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza, nilianza kufikiria jinsi alivyopata wazo la kukutana na vijana. Ni wazi mama aliona vijana ndiyo nguvu kazi ya sasa katika taifa hili. Ameona vijana ndio watu wanaoweza kwenda na kasi yake ya kuwaletea Watanzania maendeleo. Amewahakikishia vijana kuwa anawahitaji kumsaidia katika kazi zake. Hakika vijana msiitumie vibaya fursa hii. Nikimnukuu kwenye hotuba yake, Mama Samia aliwaambia vijana, serikali inajitahidi kuteua vijana kwenye ngazi mbalimbali za maamuzi. Mama alisema kwenye uchumi wa mambo mbalimbali yanatakiwa kusimamiwa na vijana. Hivyo vijana mjitambue ya kuwa ninyi ndio mmebeba maono ya nchi hii sasa hivi na baadaye. Kauli hii inaweza kuchukuliwa kwa wepesi. Kauli hii inaweza kuchukuliwa kwa kawaida, lakini vijana niwakumbushe, kauli hii ni nzito sana. Kauli hii inahitaji kufanyiwa kazi kwa mikakati thabiti. Hii ni nafasi kwa jumuiya za vijana za vyama vyote Tanzania kuibeba hii kama ajenda bila kujali itikadi zao. Kila jumuiya ya vijana inatakiwa kujiwekea mipango thabiti ya kutoa maono halisi ya mwelekeo wa maendeleo ya taifa mama Tanzania. Huu sio wakati wa kunyosheana vidole. Huu sio wakati wa kutengeneza makundi, kuangalia nani anakaa juu kwenye nafasi za uongozi bila mipango. Huu sio wakati wa kuwa vibaraka, bali huu ni wakati wa kumsaidia Rais Samia aliyeonyesha imani kubwa kwa vijana. Najua tuna njia nyingi za kufikisha mawazo yetu ya kimaendeleo. Vipo vikao maalum ndani ya jumuiya za vijana kwenye vyama vya siasa, mabaraza ya vijana ya kitaifa na mengineyo. Lakini pia kuna mitandao ya kijamii. Nitashangaa sana kijana akijikita kulalamikia tatizo pasipo kutoa suluhisho la tatizo husika katika jamii inayomzunguka. Hapo utakuwa hujatumia ujana wako vizuri. Nataka niwaambie vijana, hasa kupitia jumuiya zenu, jifungieni mkusanye mawazo ya kutosha ya kujenga nchi. Jifungieni mje na mawazo yasiyokuwa tegemezi. Jifungieni mje na mawazo ambayo kila mmoja atairudisha heshima kwenu. Jifungieni ili mkitoka muitafsiri imani ya Mama Samia kwa vijana kwa vitendo. Naomba niwaambie vijana, msirithishwe visasi visivyowahusu, msirithi dhambi ya ubaguzi, ila mshikane mikono na kuunganisha mawazo katika kumsimamisha Mama Tanzania. Mama amesema vijana msiwe watu wa kufuata mkumbo, bali muwe watu mnaoshiriki kikamilifu katika kuandaa mipango ya maendeleo. Muwe watu mnaojua mwelekeo wenu. Mama amesisitiza vijana mpitie sera ya vijana ya taifa ili kutoa mwelekeo kamili wa sera hiyo. Mama Samia amewahamasisha vijana kuungana ili serikali ipate kuwasaidia, lakini pia mama akasisitiza vijana kutumia fursa zinazowazunguka. Kwa sasa wacha niishie hapa. Licha ya kuzungumzwa mengi kwenye mkutano ule, mimi niseme tu asante mama, kwani kwa mara ya kwanza mkutano kama huu umefanyika. Umewatia nguvu vijana, umewapa nguvu ya kuinuka, umewapa nguvu ya kutenda. Ni imani yangu vijana wamekusikia na wameshafunga mkanda vyema kuhakikisha wanakusaidia na hawataiangusha imani yako. Kwa niaba ya vijana nasema asante mama. Uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza umekuwa shahidi wa maneno yako na imani yako kwa vijana.